Yes, yo, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na husika pia pale mjini Instagram kama @jrmtitatv. Ikiwa ni utaratibu wa kila mtu, unajua kuna ngoma zake ambazo huwa anasikiliza kila wakati, lakini pia kuna ngoma ambazo zinamtengenezea memory au zinamtengenezea kitu kama kumbukumbu kwenye maisha yake kwa ujumla, ambazo yeye anazikumbuka muda wote, yani zile moment, ikiwa kwenye furaha, lakini pia ikiwa hata kwenye huzuni. Sasa pia tunafahamu ni utaratibu hata wa former president kutokea kipande cha USA nchini Marekani, Barack Obama. Amekuwa kuna wakati anatoa ngoma zake, yani kuna session zile za ngoma ambazo anasikiliza muda wote, lakini pia katika season ya kipindi fulani huwa anakomaa sana kusikiliza playlist ya ngoma mbalimbali duniani. Pia kuna ngoma ambazo anasikiliza kutoka Afrika. Natambua kwamba muziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava kwenye kizazi cha sasa hivi ndio ambao unaongoza kuwa na mashabiki wengi kwa sasa nchini Tanzania, na hilo halina ubishi kabisa mtu wangu. Vijana wengi wamejiajiri kupitia muziki huu wa Bongo Flava, na nyimbo zao ambazo wanatoa baadhi zimekuwa zikiacha historia na nyingine kuwa gumzo sana kitaani. Sasa pia ndivyo ambavyo amechukua headlines, amechukua fursa hii mchekeshaji maarufu nchini Lucas Mwavile aka Joti. Yeye ameamua kuweka wazi orodha yake ya nyimbo 5 ambazo za Bongo Flava zimetikisa sana kwenye soko la muziki. Na Joti ameshare hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter, wajanja wanaita Twitter, na ameshare ngoma 5, yani mikono mitano ambayo kwake muda wote inafanya poa sana. Sasa get ready kusikia mikwaju mikali au kusikiliza mikwaju mikali ambayo ameiandika Joti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Joti ana mambo, si kwenye kuchekesha tu, lakini pia hata kwenye kusikiliza muziki mwamba yuko poa sana. Sasa mwamba alchill, then akaandika mikwaju yake mitano ambayo anaisikiliza muda wote. Namba 5, Joti amemention mkwaju wa CEO kutoka Konde Gang Music Worldwide, Harmonize kwa Ngwaru. Namba 4 amempa nafasi Darasa CMG. Kuna goma ambalo alitoa miaka ya nyuma hivi 2016 linaitwa Muziki, amemshirikisha Ben Pol. Namba 3 akataja Moyo Wangu ya kwake Diamond Platnumz ambayo pia ilitikisa sana Diamond kipindi hiko akiwa anajitafuta, production ambayo imefanywa na Lama na production ya video ameifanya Adam Juma. Na namba 2 ameweka dude linaitwa Dhahabu la kwake Prince Dully Sykes. Tunakumbuka kipindi hiko aliwashirikisha mkali Mr Blue Babylon Baisa pamoja na Jocelyn. Na namba 1 akiwa amemention ngoma ya Hakunaga kwake Sumali, producer akiwa Maneke kutoka AM Records. Sasa unadhani nyimbo zipi za kuongeza katika orodha hiyo ya Joti ambazo wewe pia kwenye Bongo Flava unakumbuka memory mpaka leo au zinakupa moment? Achia hapo chini comment yako, then fanya kusubscribe ili wa kwanza kwenda town kila ambapo tunakuletea story zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Ukiniambia mimi nikuongezee ngoma kali, nitasema Cinderella ya kwake Ali Kiba, then nitakwambia labda track ya kwake Daz Baba mrembo namba 8, lakini pia nitakupa track ya kwake Feruzi Starehe. Hebu niongezee track ya kwako wewe ambayo unaikubali kinomanoma. Mimi naitwa Babu Ali the best, niko na Adam Almas, lakini pia tumechila hapa tukipewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Habari ambayo siwezi kukunyima mtu wangu ni kwamba huduma zao ni safi na kunyoa bei rahisi kabisa. Usiogope vioo, ukifika pale wewe push au vuta, ingia ndani ili uweze kupata huduma safi ambazo zinapatikana pale J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Hatuja kusahau mtu wa Kigamboni, fika Kibada pale. Mikwambe pia Kigamboni pia huduma zinapatikana, yani kuna saluni mbili pale Kigamboni, Kibada pamoja na Mikwambe. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi na 4 kamili za usiku ndipo ambapo saluni zinakuwa zinafungwa kila siku. Kumbuka saluni ziko wazi. Wafollow kwenye Instagram ili uweze kujionea picha kali pamoja na video kama @officialjrmtita_unisex.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.